Tunakuabudu Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuabudu. Baba, tunakuinua. Baba, tunakuinua. Baba, tunakuinua.
Mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele, watumishi wa Jehova, makofi mengi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele kwa Jehova aliyekufanya uwepo siku ya leo, aliyekufanya uhudhurie kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwinua Mungu sana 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 kwa kuwa yeye ni mwema kwetu na ameendelea kututunza na ametuwezesha kama alivyonitambulisha mtumishi wa Mungu kiongozi wetu. Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga, lakini cheo changu kikubwa mimi ni mwalimu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikasema kama ukiokoka, kinachotakiwa kukutana nacho kama uliokoka ni kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikajitambulisha kingine nikasema ni mimi baba wa watoto watano, lakini pia ni baba wa mke mmoja. Bwana asifiwe watumishi. Jana sikujitambulisha hiki, lakini nina watoto watatu wa kiume, watoto wawili wa kike. Bwana asifiwe. Yote ni kwa utukufu wa Bwana. Wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, wa tatu wa kiume, wa nne wa kike, wa tano wa kiume. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaendelea na somo letu ambalo tunaendelea kujifunza, na walioko YouTube kwenye simu kubwa, nadhani lile somo liko hewani mpaka sasa tunavyoongea, na kwenye grupu la Sogea NLC tumelirusha. Kwa hiyo hakuna kinachoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ambalo tutaendelea nalo leo, lakini pia na kumalizia kesho, ni utajiri na mali kwa mwana wa Mungu ni ahadi ya Mungu kibiblia. Utajiri na mali, utajiri na mali kwa mwana wa Mungu ni ahadi ya Mungu kibiblia au kineno. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa unafikiri namna ambavyo unaweza kufikiri, lakini pangua upangue. Nikasema jana nimesoma Biblia hii mara hii ni Biblia ya 4. Ninafahamu kilichopo huku kwa sababu ni kitu ambacho Mungu anasema na kuwazia yaliyo mema, lakini Mungu hazungumzi sana habari ya uhitaji au umaskini. Ni umaskini ni kwamba sio kitu chetu, lakini ni kitu ambacho kiwapate ambao wako kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mali zote unazoziona, dunia yote unayoiona ni ya Mungu. Nikasema na vingine unaweza kuwa umekaa hapo chini, lakini pia pana Pana vitu ambavyo Mungu anaweza kukutajirisha hata kwa sekunde 5, hata kwa sekunde 10, hata kwa sekunde 1. Hivyo vyote viko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwingine akisema ninaanzeje msingi, sijui ninaanzeje, ni kwamba ni maamuzi yako kuchukua, lakini ukishayachukua kuyatendea kazi, ukishayatendea kazi yanaleta matokeo ya kile unachotakiwa kukiishi. Kwa sababu Mungu hakutuumba ili tuwe maskini. Mungu hakutuumba tuwe wahitaji. Kwa hiyo kama hakutuumba tuwe wahitaji, unahitaji ndani yako kucheki. Maana yake nini juu ya hali hii unayopitia? Maana yake nini juu ya hali hii ambayo uko nayo? Mungu alituumba tutoke utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo kama alituumba kutoka utukufu kwenda utukufu, ghafla matokeo yako yamegoma. Uwe na uhakika tunahitaji kutafuta sababu, maana yake nini juu ya kuwa hivi. Lakini nikasema hicho ni kichwa ambacho naambatanisha ni Wakorinto wa pili ile 8 ule mstari wa 9. Nikasema na neno la Mungu linasema, maana mumejua neema ya Bwana Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kuna mazingira ambayo wewe unaendelea kuona umaskini jambo la kawaida, ni kwamba jana nikasema kuna vitu ambavyo ina maana miungu ya kwenye ukoo au miungu ya mji au miungu ya nchi ndiyo ambayo inaweza kukunong'oneza, lakini na mfadhili wake akiwa ni Ibilisi anaweza kunong'oneza kwamba wewe huwezi kufanya chochote wala si kitu chochote. Lakini neno linatuambia kwenye kichwa cha neno, kichwa cha somo inasema yeye alikufa maskini, ingawa alikuwa tajiri, lakini aliamua tu afe yeye maskini, Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili mimi na wewe tuwe matajiri. Kwa sijaribu kujisifia, nikasema katikati ya kwenye kusoma Biblia zote hizo tatu na hii ya nne, nimegundua kitu ambacho kipo hapa ni kwamba niligundua katika kusoma Biblia sana, niligundua aliyekuwa maskini ambaye Biblia ikasema maskini alikuwa ni Lazaro. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikuwa Lazaro ndo alikuwa maskini, alafu najaribu kupiga picha Lazaro pamoja na kumbeba Yesu, lakini ghafla aliingia kwenye matokeo ambayo alikuwa anaokota makombo ambayo tajiri wa dunia, ambaye tajiri asiyemjua Mungu, ambaye tajiri asiyemjua yoyote, lakini aliingia kuokota makombo na kula, na mwili wake wanasema vilikuwa vidonda vitupu. Bwana asifiwe. Ukitaka kufuatilia ile habari, angalia kwenye kufa kwao. Neno la Mungu linasema tajiri alikufa, lakini Lazaro alichukuliwa kifuani pa Ibrahim. Watu wengine hawawezi kuelewa sana historia, lakini wakati amekufa na mwingine amechukuliwa kifuani pa Ibrahim, ilikuwa tajiri kwa kuwa alikuwa muda wote anamtuma Lazaro, kwa kuwa muda wote alikuwa anamwambia tu Lazaro, niletee maji, Lazaro analeta, kwa kuwa alikuwa ni mtumwa wake. Wakati sasa ameshakufa, kitu kilichotokea kikatokea kitu kingine. Yule tajiri akagundua alivyokufa na huyu akachukuliwa kifuani pa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim ni baba wa imani. Ibrahim ndiye ambaye baraka yoyote unayopata kwako ni kwamba inajibarikia kutoka kwa Ibrahim, unajibarikia kutoka kwa Ibrahim. Kwa hiyo walipokufa wote na Ibrahim amekufa, Biblia inasema kule kuzimu yule tajiri aliinua macho yake akasema, Ibrahim hakuwa na ruhusa ya kumtaja Lazaro. Ilitakiwa atafutwe tajiri ambaye ni Ibrahim. Akasema, ninaomba umtume huyo Lazaro akanichukulie maji, at least niuburudishe moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anasema mtume huyo Lazaro, kwa nini? Kwa sababu kwa umaskini wa Lazaro ni kwamba ndani yake alivumilia kuwa na Yesu. Kwa umaskini wa Lazaro alikubali kutumwa kwa sababu ya umaskini wake. Sasa okay, tajiri wa Mungu amekufa na tajiri wa shetani amekufa. Haya, nani anamwanza mwenzio? Ilimlazimu yule tajiri aanze kumwambia Ibrahim, kwa sababu hana ruhusa ya kumwambia huyu ambaye ni Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia ni mtume nani? Akasema ninaomba Ibrahim. Na alisema e baba. Kwa nini? Kwa sababu na utajiri wake alikuwa hawezi kumfikia Ibrahim. Kwa sababu akasema e baba, ninaomba mchukue huyo jamaa aende kule duniani. Kwa nini alichokisema? Alisema kitu ambacho kikufikirisha na wewe leo. Akasema Lazaro, muda wote tulikuwa tunakaa pamoja, muda wote tulikuwa tunaongea pamoja, muda wote nilikuwa nakutuma. Ghafla leo kumbe ulikuwa na mazingira ambayo ulikuwa na mazingira mazuri, lakini hukuniambia chochote. Okay, akamwambia Ibrahim, ninaomba utume huyo kijana, huyo Lazaro aende akanichukulie maji atichovye kwenye nani yangu, kwenye kora. Alikuwa anaomba wokovu. Ibrahim akamwambia haiwezekani, haiwezekani, maana kati yetu na wewe kuna shimo kubwa ambalo limetenganisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cheki alichosema Ibrahim, ikabidi amwambie hawezi kwenda kule, hata mtu atoke huku hawezi kwenda, wala hawezi kwenda au hawezi kukuletea maji ili au kurudishe moyo, hawezi. Na ni yule tajiri alikuwa mvumilivu sana, yule tajiri wa kwa shetani alikuwa mvumilivu sana. Akasema basi ninaomba kama hawezi kuja kwangu, mimi najua tayari nimekufa, siwezi kurudi tena huko. Akasema basi nina ndugu watano. Hao ndugu Biblia imenyamaza kwamba alikuwa ni nani na nani, lakini nasema nina ndugu watano, basi mtumeni duniani, asiwaambie wale matajiri, asiwaambie wale ndugu zangu wasije wakaja huku, maana huku hali ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia huku hali sio nzuri, basi aende duniani akawaambie. Unaona, yule anasema kama walioko manabii huko, walioko watumishi wa Mungu, kama hawezi kuwaelewa, wala hatuwezi kumtuma Lazaro kutoka huku kwenda kule, hatutatuma. Kwa hiyo maombi ya tajiri ambaye alikuwa ni wa shetani yalipiga mwamba. Kwa hiyo hakuna lililojibiwa na hakuna alichopata kwamba sasa hapa tayari nimepata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawezi kunielewa. Twende kwenye, tunaendelea na somo, twende kwenye Mithali 21 ule mstari wa 5. Mithali 21 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, baraka za Bwana utajirisha, wala achanganyi na huzuni nayo. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi fikiri namna ambavyo wapo watu ambao ni matajiri lakini huzuni imejaa kwao, lakini shida zimejaa kwao? Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema baraka za Bwana hutajirisha, wala Hauchanganyi na huzuni nayo, haijachanganyika na huzuni. Kama baraka za Bwana zinatajirisha na haichanganyi na huzuni, okay, kwa nini huna huo utajiri? Kwa nini mazingira yako naishi kwa kujitetea tetea? Umefikiri wengine wanasema ukimkopesha tu mlokole umeingia hasara. Kwa nini? Mimi nasema sio kwamba umeingia hasara, lakini matokeo ya vita anavyokutana navyo baada ya kutenda kile ambacho Mungu hakutaka kitendeke. Bwana asifiwe. Umefikiri okay, nimekopa fedha kwa mtumishi afu nimemwambia nitakupa kesho kutwa, alafu kesho kutwa ndo ibada. Ninafika, anafika huko anagundua hayupo yule mtumishi, hayupo aliyesema nitakupa kesho kutwa. Nikasema mahali pengine, nikasema kinachotokea ni kwamba ukimkopea mtumishi ni kwamba unataka uangushe watu watatu au wanne. Bwana asifiwe. Sisemi kumkopea mtumishi ni vibaya, lakini sisemi kumkopea mtumishi au kukopeshana kupigana jeki ni kubaya, ni kuzuri sana, lakini itategemeana namna ambavyo alivyo na namna ambavyo amepangua vile vitu namna gani ili aweze kuweza. Shetani kati ya kitu anachogombana na mtumishi ni kuona asifanikiwe kwenye uchumi. Kwa sababu ukifanikiwa kwenye uchumi, shetani kwake umempiga. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanikiwa kwenye uchumi ni kwamba ndani yako ni kwamba shetani kuna vitu hawezi kuruka sarakasi, kwa kuwa ndani yake kuna hasara kubwa kwake, kwenye ufalme wake kuna hasara kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ana kitu ambacho anaenda kuweka visasi kwa watumishi. Cheki kinachozaliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Simama mtumishi wa Mungu hapo nikupe mfano. Naweka ni mfano. Na wewe mtumishi wa Bwana simama, mratibu wetu wa ibada. Simama hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi. Dada amemkopesha Chilale. Sasa okay, Chilale ameshindwa kulipa. Uliahidi nitakupa leo, alafu Chilale hujapata. Jambo la kwanza shetani atakachokufikirisha kwamba sasa ili usiaibike, isionekane wewe mwongo, jambo la kwanza bora urudi kwenye ibada. Atarudi kwenye ibada. Bwana asifiwe. Dada akifika hapa ataenda kumwambia mume wake, ila na wenyewe watumishi ni kazi sana. Yaani kwa nini? Yaani aniambia leo sijamuona kwenye ibada wala hajanipigia hata simu. Kwa hiyo dada ataenda na malalamiko kwa mume. Kitu kimoja kinaanza kuzaa, naye Chilale ataenda kwa mke, naye Chilale atafika kwa mke atasema, yani watumishi bwana, yani weka hela kali nimeazima tu, yani mkali mkali, utafikiri sio mtumishi, sijui ameanguka huyo mtumishi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maelewano yalikuwa ni watu wawili, lakini huyu na anasema yani ndio akaraja hela zetu, huyu anasema yani huyu ananisumbua. Kaeni watumishi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kitu kimoja kinasambaa, lakini vita anayokutana nayo Chilale ni kwamba ni kubwa ambayo inagombaniwa. Na ndio maana nikasema sehemu nyingine, nikasema yule ambaye umewahi piga picha, yule ambaye mlikuwa mnafanya naye biashara, au saa nyingine mlikuwa ni mtumishi ambao mnashirikiana katikati ya biashara, ghafla unashangaa yeye anaenda mbele, wewe unataka kufanya hivi, yeye anaenda mbele, wewe unataka kufanya hivi, lakini yeye anaenda mbele. Kwa nini? Mpaka anasema Mungu wako yuko wapi? Mungu wako.
Yuko wapi Mungu wako? Kila siku unaniomba tu, kila siku unaniomba tu, kila siku unaniomba. Kwa nini? Kwa sababu shetani amedindisha, siri yake iko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siri yake iko hapa. Ni kwamba kwa sababu nakutana na visasi vingi, dawa yake ni moja tu. Dawa yake ni kutii kile ambacho Mungu anasema kwako. Kwa sababu ukiniuliza hapa kwamba ikoje, ni kwamba ukiwa wewe ni mtumishi ukafuata mapenzi anayotaka Mungu, ni kwamba ndani yake natengeneza upako, ndani yake natengeneza ulinzi, ndani yake natengeneza matokeo ya amani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwenye Yohana 12 ule mstari wa 26. Yohana 12 ule mstari wa 26, neno linasema akinitumikia, ukinitumikia, ukimtumikia Mungu, inasema Baba atakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu anasema kwetu. Huyo ni Yesu anasema kwako. Anasema Baba atakuheshimu. Kwa hiyo kama Baba atakuheshimu, ni kwa nini? Kwa sababu tu ya kumtumikia. Kwa sababu ndani ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu ndipo ambapo kunaleta matokeo ya kuishi vizuri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mazingira yako ni ya kujichanganya, mazingira yako ya kukaa, unajua naipenda sana Biblia. Neno la Mungu linasema unahitaji kuwa moto, unahitaji kuwa baridi ukipenda, lakini inasema ukiwa katikati, Mungu anaanza anasema nakutapika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ukiwa vuguvugu nitakutapika, lakini ukiwa moto ni kwamba utapata vya Mungu ambavyo ni vya moto, utavipata vizuri. Ukiwa kwa shetani, na maana utapata ubaridi ambao na maana utakaa kwa shetani 100%. Kwa nini? Kwa sababu unafikiri watu wanaamua kupanga matokeo ya kusema hapa ninaua, hapa ninaua. Kwa nini? Kwa sababu yuko baridi 100%. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye yuko baridi 100%, kwa hiyo haoni hatari
hata kumtoa mke wake, haoni hatari hata kumtoa mke wake, haoni hatari hata kumtoa mume wake, haoni hatari hata kumtoa mtoto wake, haoni hatari. Kwa nini? Kwa sababu ni matokeo ambayo yeye amedhamiria dhati kwa dhati. Kwa nini? Ni
maandiko ndivyo yanavyozungumza. Inasema bora uwe baridi, lakini bora uwe moto. Kwa hiyo inasema ukiwa vuguvugu, inasema nitakutapika. Mwingine haelewi. Ukiwa ni vuguvugu, cheki kitu utakachokutana nacho. Ukiwa ni vuguvugu kwenye biashara yako, lazima ukutane na upinga. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema nitakutapika. Ukiwa wa baridi ni kwamba utapata faida ya shetani. Ndio maana unakuta wanakutambishia. Ukienda disco unakuta wamejaza magari kwenye night club, unakuta wamejaza magari kwenye bar. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kumtumikia kwa dhati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusudi la Mungu sio hivyo. Kusudi la Mungu ni kuona wewe ukiwa akikutajirisha, wewe ukiwa ukimiliki mali, wewe ukiwa na hela, ukiwa na chochote ambacho unachotaka kufanya ufanye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakutajirisha, Mungu atakutajirisha na Mungu yuko tayari. Lakini bila kusahau mstari wa jana kwenye Isaya 1:19 inasema utakula mema ya, ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema labda hivi mtumishi ukoje? Hebu twende Mathayo 27 ule mstari wa 57.
Ili ucheki hata ambao walikuwa wanafanya kazi na Yesu. Hebu cheki jinsi kilichotokea. Mathayo 27 ule mstari wa 57 na 58. Neno la Mungu linasema, hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenye alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Mtu huyu alimwendea Pilato akamwomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa hafahamiki, lakini alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Kwa hiyo kulingana na uwezo aliokuwa nao, na akaenda kwa Pilato akamwambia, ninaomba mwili wa Yesu. Huoni aliyeenda kuomba, alienda kuomba akamwambia, naomba mwili wa Yesu. Pilato akasema, nitasema nini kwa huyu mtu mwenye fedha? Nitasema nini? Maana Biblia ikisema tajiri ni tajiri kweli. Biblia ikisema mtu tajiri ni tajiri kweli. Akapewa mwili wa Yesu. Nini kilimuokoa? Ni ule utajiri wake. Kumcha kwake Mungu na utajiri wake ndicho ambacho kilimpa matokeo ya kila ambacho ulikuwa unaona kinachoendelea hapa. Pilato mfalme akasema, nitasema nini mimi? Nani yuko nje huko? Anasema huyu jamaa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini pia ni Arimathaya, jina lake Yusufu, anataka mwili wa Yesu, yule tajiri, yule tajiri. Hicho tu akasema mpeni. Ni nani? Fulani, mpe. Akapewa. Tiketi aliyopewa ni mtumishi wa Mungu, lakini tiketi ya pili alichopewa kwa sababu alikuwa ni tajiri. Wote wanafunzi wale 12 wote walikimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwepo mwanafunzi wa siri kwa siri ambaye akasema ninaomba mwili wa Yesu. Alikuwa na ujasiri kwa sababu ya kile alicho nacho, ule utajiri wake anaomiliki, ule utajiri wake ambao yuko nao, akasema naomba mwili wa Yesu, na akapewa. Unafikiri wangesema ni fulani sijui nani, akasema hapana, haiwezekani. Kwani kilichomuokoa ni kwamba ule utajiri wake. Ndipo baba akasema kapewa, akasema nani mpe, na akapewa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mwingine anafikiri ukiwa tajiri ni kwamba ni story ambayo utakuwa ni kama ni story ya kutisha sana, lakini ndio ambacho Mungu ametukusudia kwa watu walio wana wa Mungu. Kwa hiyo kama huwezi kuona, na jana nikasema aonavyo nafsini mwake, ndivyo Biblia Mithali 23 imeandikwa mstari wa kwanza inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo nikasema inatakiwa ndani yako anza kujirekebisha kwenye kujiona. Kama huwezi kujirekebisha kwenye kujiona, ni kwamba ndani yako lazima kuwe na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hanielewi vizuri, lakini tucheki Waibrania 10 ule mstari wa 38. Waibrania 10 ule mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, Waibrania 10:38. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao, anasema yule anayeandika, wasitao nao kupotea, bali humo miongoni mwa wao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Waebrania 10 ule mstari wa 38 na 39. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu haongelei umoja. Mungu anaongelea mtu binafsi. Na ndio maana hapa ni kwamba kila mmoja jinsi ambavyo anavyoona, jinsi ambavyo anavyofikiri, Jinsi ambavyo anavyocheki matokeo yake, jinsi ambavyo yalivyo, lakini anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwani akisema ninakuwa tajiri mwezi ujao, anakuwa tajiri. Akisema anakuwa tajiri mwaka huu, na anakuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Chini anasema ukisita sita, Mungu anasema roho yake haina amani na wewe. Kwa nini? Kwa sababu hutapata utajiri, hutapata kile ambacho Mungu amekukusudia. Kwa sababu nani ya Mungu, wazo la Mungu ni kuona ukiomba ukipewa, ni kuona ukiomba ukipewa, ni kuona ukiomba unapewa. Ndilo wazo la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo linalosema haiwezekani ni wazo la shetani. Hilo linalosema haiwezekani ni wazo ambalo sio lako, lakini ni wazo la shetani au ni wazo la miungu ambayo inakuthibitishia kwamba huwezi kupata. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine haelewi. Okay, ngoja niweke ushuhuda huu. Ilikuwa ni mwezi wa 11, ni mwezi wa 11, kama sio mwishoni basi mwanzoni mwanzo. Kitu ambacho kilitokea, Mungu akaniambia saa hizi, yani ananiambia usiku, asubuhi inatakiwa niwahi sehemu. Kuna sehemu ambapo usirizike tu kwamba nina nyumba sijui na, akasema wahi sehemu ambapo utakapowahi ndiko ambako huko na kwingine, yani ukalizika na upande mmoja. Akasema mimi haitoshi kwangu. Umewahi fikiria? Akasema nenda sehemu utapata, na akanionyesha matunda jinsi ambavyo yalivyo na jinsi ambavyo yalivyo mazuri, matunda ambavyo yatakavyokuwa. Kwa hiyo yahusu kwenda kwenye shamba. Akasema haitoshi tu kuona tu hivi unavyoona, okay, una manyumba, okay, una wapangaji, okay. Akasema haitoshi, mimi nataka kulithibitisha neno langu, kulithibitisha agano langu. Kama nataka kulithibitisha, nahitaji kucheki na namna ambavyo nikwambie ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akanitoa yahusu wapi? Ufindo nani? Momba. Na nikaondoka. Nilipofika kule nikacheki, wanasema hili shamba ni heka 10. Afu shamba liko barabarani, linauzwa milioni 10 na kitu. Nikasema oh, kwenye hivi unavyoona kama umesogea bado, lakini mimi ili shamba niliona hili limeshalimwa, lina hati, liko barabarani. Nikamwambia yule mwenye shamba, nikamwambia hakuna shida, wewe ambaye umetangazia kwamba kuuza ili shamba nachukua, kwa hiyo tuwasiliane tayari kwa ajili ya kukulipa hela zako. Nikamlipa siku ya kwanza, karibu nikalipa mara mbili, nikamaliza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniletea story za umaskini na kuutetea, mimi sio rafiki yangu. Kwa nini? Kwa sababu nafahamu maumivu ya umaskini ulivyo. Nafahamu, ndio maana ninafundisha na kufundisha na kufundisha. Ninafahamu. Bwana asifiwe. Tukasema sawa. Tumemaliza, tumelipa. Haya, tumeingia. Mungu akaniambia hakuna shida, ingieni kulima. Na mnaelewa ninyi mnaolima heka moja unakuta haitakiwi upungue 700,000. Heka moja lazima kuja kuikamilisha, yani mpaka saizi hapa tulipo saizi, yani saizi, kwa sababu tumeshamaliza. Tukaingia kulima, tukamaliza. Cheki mahindi yanavyokimbia. Mahindi saizi yameshakomaa na ni mahindi mazuri. Okay, Mungu akaniwazisha, okay, umetoa milioni 10 na haya, Okay, umepiga hesabu mahindi yakiwa 70,000 au 60,000, shilingi ngapi? Okay, una magunia umepata labda magunia 300 au 250, ni shilingi ngapi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna umaskini ambao sio umaskini ni umaskini wa mawazo ambao ukifikiri miungu inakwambia hapo huwezi, hapo huwezi. Nikalima. Haya, saizi nasubiri tu kwenda kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Shamba la kwangu ninajua mahindi nitakayopata zitarudi zote hela, na zoezi limefanyika ni mwezi wa 11 mwishoni, na hela tayari, yani mahindi yako onile tumeweka na wakushinda pale ambao kwa ajili ya. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kufikiri sana, lakini huko kazi haijawahi kusimama, kazi inaendelea vyema na hatujapungukiwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni tajiri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui sana mimi kuongea, lakini najaribu kukucheki, kukufungua kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, kwa sababu ukitoka sehemu kwenda sehemu nyingine kuna mazingira ambayo tunatamani kanisa, watu wanajitolea tu, tunatamani. Nimeendesha pale mwaka miaka miwili, wameniweka ni mwenyekiti wa mpango mwaka. Bwana asifiwe. Na mwenyekiti wa mpango mwaka unahitaji wewe nuru, unahitaji wewe ndio watangulie wengine, unahitaji wewe ndio utangulie. Kwa hiyo okay, ni tunatoa fedha si tu kwenye nani mwaka, lakini unakuta wilayani, si tu wilayani, lakini unakuta mkoani. Bwana asifiwe. Nani amepungukiwa? Hakuna. Tunakuta ndani yetu tukiongezeka, ndani yetu tukiongezeka, ndani yetu maarifa yakiongezeka, ndani yetu mazingira ya utajiri yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa ndani yako ukianza kufikiri nitafanyeje, nitafanyeje, ni kitu chepesi ambacho kiko kwenye maamuzi yako. Mwingine hanielewi. Unajua imani wangekuwa nanunua labda tungesema hizi hiyo gharama ni kubwa sana. Sasa mimi ambacho ninachomshukuru Mungu kwamba ukiamini tu ghafla vinaanza kutokea. Naonea hofu, naonea huruma wanao saa nyingine wengine wanaanza kupigana, ukuta anataka eti kupigana kuona kama kuweka mizingiri, kwa sababu kwa Mungu sio kwepesi. Kwa Mungu kunahitaji kuwa jasiri. Kwa Mungu kunahitaji ili upate fedha, kunahitaji kuwa jasiri. Sio wanachukua hela, sio wanachukua hela wewe unaona tu kama jambo la kawaida, ni kama ngoja tunamwachia Mungu. Mwingine anatuma ni shetani, sio Mungu. Bwana asifiwe. Mwingine anatuma ni shetani. Okay, amekuja amekokota kamtaji kako kote. Unasema tu Mungu, yani o Mungu. Mwingine haelewi. Umefikiri wale ambao waliwapa talanta moja, mwingine wakampa talanta mbili, mwingine wakampa talanta tano. Wa mbili akasema nimezalisha zingine mbili zimekuwa nne. Yule akasema vema, mtumwa mwema, akasaisha. Watano akatoa tano, akasema na zingine tano zimeongezeka. Akasema mtumwa mwema, vyema. Yule watatu akasema niligundua huyu mkali sana, kwa hiyo niliamua nifukie tu. Kwa mazingira niona mazingira yatanisumbua sana. Wewe hela nani yako hii hapa. Mimi cheki kilichotokea. Walinyang'anya. Na ile moja wakanyang'anya, akabaki maskini. Wakanyang'anya wakampa wa vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako ukitengeneza matokeo ya kutokuelewa ni kwamba itakusumbua, kwa kuwa Mungu wetu yeye ni tajiri, lakini ndani yako unahitaji kutengeneza matokeo ya kile ambacho Mungu anahitaji kukupatia. Mwingine haelewi vizuri. Wakorinto wa kwanza 4 ule mstari wa 8.
Wakorinto wa kwanza 4 ule mstari wa 8. Ucheki neno la Mungu linavyosema. Mumekwisha kushiba, mumekwisha kupata utajiri, mumemiliki pasipo sisi. Naam, laiti mungemiliki ili sisi nasi tumiliki pamoja nanyi. Sio kama umeelewa? Yaani umepata, umeshiba na umepata utajiri. Okay. Kinachoendelea kwenye utajiri wako, okay, hutaki kumshirikisha Mungu, hutaki kuona ni kama vile, ni kama akili yako kwa inasema okay, ni kama umejiweka kama wewe umeshiba, kwa hiyo kuna matokeo ambayo nani. Na ndio maana kati ya kitu ambacho tunahitaji kuzingatia kwa Mungu ni maelekezo ya Mungu ambayo anachosema kuhusu utajiri wako. Fanya. Mwingine aelewe, upako wa Mungu hauji kwa ajili ya ajenda zako, kwa sababu hata ajenda ya kuokoka haikuwa yako. Mwingine aelewe. Unajua kwenye Yohana anasema si ninyi mliojiokoa, bali ni mimi nimewavuta. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama aliyokuvuta ndani yake ametengeneza matokeo ya maisha yako mbele, alafu na wewe unashangaa, na wewe unashangaa. Nasema na mimi nashangaa, yani huyu Bwana huyu, yani Bwana huyu, Bwana huyu, mkate ndani watoto hamna. Huyu Bwana huyu Bwana, watoto wanatamani kula nyama, hawezi kula nyama. Huyu Bwana huyu, Bwana wa majeshi, hata nani, watumishi wanasema yani ndio wanaongoza kwa kufarijiana watumishi, yani Bwana atatenda, Bwana atatenda. Si mimi ni mwalimu. Kwenye habari ya Bwana atatenda kuna matokeo ambayo lazima utafute njia, lazima utafute. Mimi sio muumini wa pokea, pamoja na kusema ninaweza nikakwambia pokea ni sawa, lakini cha kwanza ni kufundishe njia ambayo unaweza ukasonga mbele. Njia mojawapo ni utiifu kwako. Njia mojawapo ni utiifu. Kama umeshiba huwezi kuona kwamba ni kama Mungu ni kama si chochote, ni kama Mungu si chochote, lakini njia mojawapo ni utiifu kwako. Mungu anakuamsha usiku saa 8. Aisee, kuna mtu huyu anataka, kuna mazingira yako vibaya, unahitaji anza kuomba, huwezi kuamka. Alafu nasema Mungu ajibu tu kirahisi. Kila siku umeamka, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke. Wewe una nani gani? Kwa sababu Mungu yeye kwa unajua watu wengine, yani mazingira, yani hawa. Okay. Sisi tuna wapangaji wengi. Bwana asifiwe. Tuna wapangaji wengi karibu 40 wanaweza kuwa nafika. Bwana asifiwe. Cheki nidhamu tuliyowekea wale wapangaji. Tumewekea nidhamu ambayo anaanza kukimbia peke yake kwamba mtumishi niangalizie kwa hela kama sidai au kama muda haujafika. Mimi sihitaji kwenda kupiga kumwambia kwa nini ulete hela, kwa nini ulete. Mimi nawaambia kama wewe umepanga kwangu, wala mimi hatutapiga kelele, ila nikiona tu hujaja kuripoti ninajua pako wazi. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama Mungu alichokupa unashindwa kukisimamia, wewe unafikiri atakupa. Ndio maana yule aliamua kusema nimekupa talanta moja imeshindikana, kanyang'anya. Wewe unasema hapana, Bwana anajua, Bwana anajua. Bwana anataka mazingira yako ya kusimamia alichokupa ili awe na maamuzi nayo. Kama sipokuwa na maamuzi nayo, ni kwamba ndani yako ni bure. Unaamua unasema vyangu, vya kwangu, vya kwangu. Bwana asifiwe. Mungu akatuambia nendeni kapeleke sehemu fulani, tunanyanyuka tunaenda kupeleka.
Nenda kapeleke kwa watumishi, tunaenda kupeleka. Akisema nenda kapeleke wapi, tunaenda kupeleka. Kwa nini? Kwa sababu tunatambua kwamba tuko chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tu iko hivi, unakuta mtu anakuja anasema hapa nakupa hela, hapa nakupa hela, hapa nakupa hela. Na sisi haitunani kwamba basi labda ndivyo ilivyo. Tunatambua anayetenda na anayefanya ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama yeye ndiye anayefanya, kuna haja gani ya sisi kwanza kuhangaika? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukikaa unaweza ukafikiri mazingira yako ni kama unajikataa, unaona ni kama wewe sio mtumishi. Wewe ni mtumishi, lakini mazingira yako ya namna ambavyo umejiwekeeje, mwingine haelewi. Okay. Ukisema kuanzia saa hizi huyu afilisika na filisika, mwingine haelewi. Okay, mchawi si amekuja kwako? Kwani ukiua uchawi wake akabaki kopo, kuna shida gani? Bwana asifiwe. Kwa sababu vita yetu sisi si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama ni katika ulimwengu wa roho, okay, ukapiga rohoni ukaua, mwingine anaingia kugombana mwilini akijua ndo staili, kwa sababu staili ya kwako ni rohoni. Weka nguvu zako rohoni, ukimaliza rohoni unavyoingia kwenye mwilini wanasema tu mtumishi, haleluya mtumishi, haleluya mtumishi, wanasema tu haleluya mtumishi. Kwa nini? Ushindi ulishashinda katika ulimwengu wa roho. Mwingine haelewi. Jana nimesema tumekaa miaka 3 redioni. Ebeneza TV tuna miaka karibu 5. Nani? Tukasema hatuchukui hela ya kuchangisha kwamba tupe hela ya nini. Sisi tulikataa, na sio kwamba tulianza tulikuwa eti tuna fedha, tulikuwa tuna hela, lakini imani ambayo ilitukataa kwamba ninyi sio maskini, ninyi ni matajiri, ndiyo ambacho tunachotembea nacho mpaka tunaona kwenda mbele zaidi na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatenda. Wafilipi 4 ule mstari wa 19. Wafilipi 4 ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Yote haya maneno yanakupa kwamba Mungu hayuko mbali na wewe. Hayuko mbali na wewe. Nasema na Mungu wangu atawajazeni, atakujaliza wewe, atanijaliza mimi kwa kadiri ya utukufu na ndani ya katikati ya Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka uwe tajiri, wewe sema tu mimi Mungu, mimi nataka nitakutumikia. Ukiniagiza nenda kapeleke milioni sehemu fulani, nitaenda kupeleka. Ukiniagiza nenda kapeleke 200,000, nitaenda kupeleka. Ukiniagiza nipeleke 500,000, naenda kupeleka. Kwa nini? Kwa sababu uko chini ya na hiyo agano. Unajua kuna watu wengine hawaelewi. Kuna utajiri ndani ya agano na kuna utajiri nje ya agano. Isaka alipewa utajiri ndani ya agano. Ndio maana kila ambacho kikienda Israeli hakijawahi kufeli. Kwa nini? Ni ndani ya agano. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako ukibeba. Lakini Ishmael alipewa, alibarikiwa, lakini nje ya agano. Mwingine anielewa. Yaani iko hivi, utajiri ulio nje ya agano ni kwamba ni utajiri ambao mara nyingi haudumu, mara nyingi sio utajiri permanent. Lakini utajiri ulio ndani ya agano ni kwamba Mungu analinda agano lake.
Mungu analinda agano lake kwamba lisije likaharibika. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anamwangalia. Akimwangalia anasema huyu ni Mungu. Akimwangalia anasema huyu ni Mungu. Akimwangalia anasema huyu ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu liko ndani ya agano. Kwa utajiri ukiwa ndani ya agano ni kwamba ndani yako uko vyema. Ndani yako uwe na uhakika unaenda vyema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye yupo na yeye ndiye anayetupa chochote ambacho tunaweza tukapata. Ni Mungu. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati 8 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, bali atamkumbuka Bwana Mungu wako, ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri, na alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama okay, Mungu analinda agano, mwingine haelewi. Unajua Israel okay iko kwenye vita, wanapigana na Iran saizi. Bwana asifiwe. Wanapigana na Iran saizi. Okay, vile vita ni kwamba Mungu yeye haangalii Israel. Yeye anaangalia agano lake aliloweka pale Israel. Mwingine haelewi. Wewe watu wanasema kwingine wamekufa watu zaidi ya 2,000, lakini wao wanatangaza waliokufa ni watu 14. Afu hivyo ni vita, manyumba yameporomoka, manyumba yameharibika, manyumba. Kwa nini? Wako ndani ya agano. Ndio maana wao usijaribu kuanza. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu Mungu analinda sana agano. Kwa lile agano ndilo linalokupa matokeo, lile agano ndilo linalokupa faida, lile agano ndilo linalokupa kushinda, lile agano ndilo linalokupa matokeo. Ni Hormuz. Leo nimesikia wanasema Hormuz wameamua kule Irani, wameamua kuachia ule mlango ili vitu vianze kupita sasa, vianze kupita. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kupigana na Israel, huwezi kupigana na mwana wa Mungu, huwezi kupigana. Aliyesimama huwezi kupigana. Watapiga, watasema. Unajua wengine wanaogopa kusema. Okay, wakikusema we kimona, okay, hicho sio kirokole hicho, hicho takataka. Okay, kweli wewe sio mrokole? Okay, wakikusema okay, huyo hajaokoka, huyo hajaokoka, yani anafanya hivi, anafanya hivi. Okay, ni kweli Chilale wewe sio mrokole? Kwa hiyo wewe ukisema yani wakando kaone, yani wakando kaone, yani wakanitukanaga mimi hivi, wakanitukanaga mimi hivyo, mimi nawachia ulokole wao, nawachia. Hujui unachofikiri. Umefikiri shetani jinsi alivyomtuma kwamba akasema nendeni kamkamate Yesu. Okay, wametumwa na wale majamaa, wametumwa na wale maskari, wameenda kumkamata Yesu. Wanasema ehe, tunaomba jitambulishe. Wako kwenye msafara, wanasema haya, hebu jitambulisheni, Yesu yuko wapi? Hapa penu kwenye kundi lenu la watu 12 hapa, Yesu yuko wapi? Yesu anasema ni mimi. Yesu kile kitendo cha kuambia ni mimi, wote chini na bunduki zao, sijui zilikuwa bunduki, sijui zilikuwa upinde, sijui wote wakadondoka chini. Cheki Yesu alivyowahuruma, akasimama akawasubiri mpaka ahakikishe ajenda yao waliojia nayo. Wakanyanyuka, wanasema tunakukamata. Akasema mnanikamata? Okay, sawa, twende. Yaani wamesahau kwamba aliposema tu ni mimi, walidondoka chini wote. Maskari na bunduki zao wamekaa. Ni Yesu amejitambulisha. Kwa Yesu akijitambulisha kwenye uchumi wako, hakuna mtu anayeweza, yani hata waimbilizie, hata waalikane kuzimu. Nimesema njia yako moja ambayo ndani yako unahitaji kutii kwa Mungu, unahitaji kuwa msikivu wa Mungu, unahitaji kufanya mapenzi ya Mungu. Kama wakisema ndani ya kwenye ibada, nikamwambia sehemu nyingine, nikamwambia mimi wakisema hata wakiniletea hela hata ni milioni 2, hata milioni 5, wananiambia ni muda wa ibada umefika, hizo hela namwachia. Kama hatuwezi kuwa za kwangu, naziacha. Mwingine hawezi kuelewa. Siku moja amekuja mtu, ndio umefika muda wa ibada, Eti anasema mtumishi, yani ni nataka nunue vitu vya milioni 13. Vya milioni 13. Akasema oh, sawa. Kwa hiyo naangalia muda, karibu bado dakika sijui 4, sijui dakika ngapi. Akasema sawa. Kwa hiyo wewe angalia tu hawa mameneja ambao wako hapa kama mtakubaliana, lakini mimi muda wa ibada umeshafika. Namwacha naanza kuondoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho kiweke ujasiri kwako? Afu mwingine anasema, mimi hii kazi ndo nimeizoea sana. Hii kazi ndo nimeizoea sana. Ni Mungu amekwambia. Kazi unakanya huko hapo hapo. Mwingine nikamcheka anasema, hiyo kazi nalipa sana, hiyo kazi nalipa sana. Unaweza kuona mtu anasema nanunua kitu cha 50,000, anasema ana CV naye anasema hiyo nani ndo nimenunulia bundle ya bati, hiyo nani ndo nimenunulia nani. Yaani mtu akisema wewe mtumishi badilikeni ufanye, anasema yani hiyo hiyo ndo nimenunulia uwanja, hiyo hiyo ndo nimenunulia makenchi, hiyo hiyo. We badilika. Yaani badilika kwenye fikra kwamba hii sio sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalieni namna ambavyo ilivyo. Isaya 1 ule mstari wa 19 na 21. Isaya 1 ule mstari wa 19 na 20. Ngoja tufike tuweke na 20 hapo. Neno la Mungu linasema, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. 20. Bali mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana chanena haya. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri okay. Mungu anasema kama mkikubali. Okay. Umekubali. Mungu anakutuma sehemu, nenda. Mungu anakutuma sehemu, okay, nenda. Umekubali? Okay. 20 anaweka tahadhari kwamba ukikataa, okay, kitakachotokea utaangamizwa kwa upanga. Mwingine anaweza kuwa haelewi. Mimi niliomba ombi wakati naokoka kwa sababu nikasema kati ya kitu ambacho hakina budget kwenye maisha ya mwanadamu ni kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilivyogundua chenyewe kinaweza kikanichukulia hela nyingi Mungu ni nini? Ni kuumwa. Nikasema Mungu, ninaomba kwenye malango yangu tusiumwe. Kwa sababu kiumwa tutaamua kuuza deki, ukiumwa tutaamua kuuza TV, tukiona hakitoshi tutaingia kwenye kitanda, tukiona hakitoshi tutapeleka kwa madalali, tutasema nunueni na godoro, tukiona hakitoshi tutasema nyumba, hebu utafute kwanza tu. Mtu hataanza anasema hebu nitafutie mtu anayeweza kuniazima hela. Bwana asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani magonjwa hayana budget. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho unahitaji kuomba ni pamoja na kutokuumwa. Kwa sababu inasikia. Mimi nilisikia kama niliomba 2011, niliomba 2011. Okay, imetekeleza mpaka saa hizi. Umewahi fikiri? Okay, 2011 mpaka saa hizi. Okay, hakijawahi kutokea. Si ugonjwa unasikia? Unasikia kwa sababu hamna. Okay, watasema sasa hii nyumba inaweza ikawa ya milioni 10, lakini wanaukoo tuokoe maisha ya huyu mtu. Kuna mtu anaweza kutuazima milioni 2. Ni kwenye kuumwa. Huko hakuna budget huko. Kwenye kusoma achana nako, unaweza ukasema kitoto acha kiendelee tu kukaa hapa. Lakini kwenye kuumwa mtasaini, mtasema tuazime milioni 2, angaliaga nyumba. Haya, inaisha. Mtasema hivi Bwana, mambo yanaendelea. Unaweza ukatuongezea tena 300,000, milioni 3, wataongeza, itaisha. Alafu tena Bwana basi tukuuzie tu, utatuongezea shilingi ngapi? Umehama. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitunza afya yako, ukimwambia Mungu, hakuna kuumwa. Inasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mwingine haelewi hoteli wanazokula wenye hela Tunduma, okay, na mimi nipo. Hoteli wanazokula wenye hela Tunduma, okay, na mimi nipo. Cheki, mkikutana mle ndani, mwingine umekula vitu labda vya 6,000, vya 7,000, vya 8,000, vya 9,000, umekula ndio unataka sasa kwa, unakuta wanaingia matajiri wa Tunduma, wanaingia mle kwa sababu kila mmoja ndio mle mle, kila mmoja ndio mle mle. Mwingine wanaingia mle wanasema, hebu hesabu yule jamaa ni shilingi ngapi umekula Mwaigaga pale kadhaa, unakuta wanalipa. Mwingine haelewi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kusema hiki, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa ukifika unakuta okay, wameshalipa. Wameshalipa. Mwingine analipa kwa sababu ni mfanyabiashara mwenzangu. Mwingine analipa kwa sababu ya mtumishi. Anasema nimeshalipa mtumishi. Kwanza hasemi hata kusema nimelipa. Yaani mhudumu ndo anasema yule amelipa, yule amelipa. Kwa nini? Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwingine ataninunulia kwa sababu ni mfanyabiashara. Mwingine ataninunulia kwa sababu mimi ni mtumishi. Kwa hiyo tuna kofia mbili zinazomwakilisha Mungu kwa pamoja ili mambo yaweze kwenda sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ikawa issue. Watoto vijana wangu wafanyikazi wangu ambao wananisaidia kazi, siku moja wakaleta mjadala, wakasema mzee, nasema sawa, ndio. Wakasema mzee, sisi tuna jambo hili moja, tunaomba tunakokaa, yani mule, yani utupigie service yani ya kutosha. Kumbuka sio watoto wangu, utupigie service fulani. Nikamwambia okay, mimi nimewaelewa. Mnajua uwezo wa service ni kwamba kwangu si kitu, lakini najaribu kutazama maisha yenu. Bwana asifiwe. Najua kama unakaa na watoto wa watu ni sawa na watoto wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye mstari, ukitii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo kwako inawezekana, kwako inawezekana, kwangu imewezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kwangu imewezekana, kwa nini kwako isiwezekane? Kama kwangu imewezekana, kwa nini kwako isiwezekane? Inawezekana, inawezekana, inawezekana kwako, inawezekana kwako, inawezekana kwako, inawezekana kwako. Vile vizuizi ambavyo adui anazuia juu yako, oh, Yesu wa mbinguni aviondoe vyote. Yesu wa mbinguni aviondoe vyote. Kwa nini unachopatiwa kwako ni vizuizi vya kutokupata? Unavyopatiwa kwako ni kucheza na baraka zako ambazo ziko kwenye mikono. Ghafla wakichafua, umechafuka. Kwa nini? Ndio maana unaona kinyesi, ndio maana unaona mazingira mengine ni machafu. Kwa nini? Ndivyo unavyoonekana. Yesu wa huruma, Yesu anayetuosha, Yesu anayetuosha leo, tuoshe na kutuondolea, na kutuondolea rana, na kutuondolea rana za miungu ambazo ziko kwetu, zinazotesa kanisa, zinazotesa kanisa la Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mna uchungu kama navyoona mimi. Haleluya. Haleluya watumishi. Sijui kama mna uchungu kama navyoona mimi. Nalionea kanisa huruma, nalionea kanisa huruma kwa sababu halitembei, kanisa halieleweki, kanisa ndani yake linatia huruma. Ukiniambia mambo ya michango au sadaka, Ni kwamba unagundua ni huruma tupu. Kwa nini? Halijielewi. Lakini Yesu ambaye anayetufungua, Yesu leo yuko hapa ili atufungue. Yesu yuko hapa ili tuweze kufunguliwa. Vikwazo vyote alivyoweka, vizuizi vyote vinaweza kuondoka leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Please tusimame. Please. Vizuizi vyote inawezekana kukuleta kwenye hiki. Haya maneno sio ya kwangu, ni maneno ya Mungu mwenyewe. Haya maneno sio ya kwako, sio ya ukoo wako, ni neno ambalo ni la kwake yeye mwenyewe Mungu. Kama amesema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa nini kanisa linateseka? Kwa nini shida kanisa halieleweki? Kwa nini? Lakini leo inawezekana. Inawezekana. Dakika mbili tumwambie Mungu wapi tumekosea. Mwambie Mungu wapi umekosea. Wapi tunakosea hivi ambavyo hatupati vyakula mema ya nchi. Mwingine haelewi jamani, mwingine haelewi watumishi. Raboko sika rikiriana roboko sika. Mwingine haelewi jinsi ilivyo, mwingine haelewi, mwingine haelewi. Lakini nakwambia elewa leo.
Mungu anasema mkitii mtakula mema ya nchi. Na mema ya nchi yapo. Yes.